Kwa hiyo katika ile kugawa, wewe nenda huku, wewe nenda huku, nikawa babu ameenda kwingine, mimi nimeenda kwingine. Sasa kikundi chetu mimi tulikuwa tulipelekwa kwenye ghala la kuhifadhia vyakula ambavyo zilikuwa ni nyama za watu. Ehe. Kwa hiyo tulivyofika kule, kwanza ile store ilikuwa inanuka nini, kwanza harufu iliyokuwa inatoka pale, da, sijui kukutana na harufu kali kama ile. Yaani mpaka unapiga chafya yani. Basi tulifika kule, jamaa wengine wanakata kata nyama, sisi wengine maana zilikuwa ni mbavu zimeshiba. Unajua watu ambao mara nyingi wanafanya kazi kwenye sehemu za vyakula, yani huwa wameshiba sana. Hata kwa wale ambao walishia kukaa gerezani, wapishi, unakuta ni majitu yameshiba. Kwa hiyo jamaa tuwakuta pale walikuwa ni vipande vya watu, kwa hiyo wanakata kata zile nyama wenyewe wanajua wanavyozikata, wengine wanakata kata, yani kama nyama ya ng'ombe inavyotengenezwa. Yani jamaa wako kama vile yani wako machinjoni yani. Kwa hiyo sisi wengine tunasomba ikipeleka huku ikipeleka huku, kwa tukapiga kazi. Sasa ikafika hatua sasa walikuwa wanachinja watu binadamu. Sasa wanachinja mi yani na sasa yani usio kashuhudia mtu anachinjwa yani. Yani kuna unamuona jinsi mtu anavyohangaika. Sasa ikafika hatua kulikuwa na katoto kadogo, kalikuwa ni kakijana kale kwa kukadiria nadhani kalikuwa kama na miaka 7 hivi. Akawa amenipa kisu kwamba mimi nimchinje yule mtoto. Ehe, kwa hiyo mimi nikaa nimekata. Sasa katika zile purukushani zile za kunilazimisha, nikaa kurudi nyuma hivi nikakanyaga karai la damu, lilikuwa karai kubwa sana, damu ikawa imemwagika chini. Basi jamaa akaniambia, yani umefanya kosa kubwa sana ambalo huku halisameheki. Kwa hiyo wewe ndugu yangu na wewe leo unakwenda na maji. Kwa hiyo wakawa wamenifunga pale na kamba fulani hivi, ni zile kamba ni ngozi, nadhani ni ngozi za ng'ombe zile. Lakini zilikuwa ni laini. Kwa hiyo wakanifunga mkononi, mikono yangu hivi, basi wakanipeleka sasa kwa jamaa ambaye yani yeye tuseme ni kama hakimu hivi. Basi walipofika pale wakamwambia huyu jamaa kwanza alikuwa anategea kufanya kazi, alafu alikuwa anatukataza tusichinje watu, alafu tumempa kazi ya kuchinja mtoto kakataa, alafu kamwaga damu karai zima. Basi wakamwambia amemwaga wapi, twende. Wakaenda wakamuonyesha mwaga hapa hapa hapa. Sawa. Basi jamaa akanipiga bonge la kofi la mgongo yani. Akaniambia wewe hujaambiwa kwamba kumwaga damu huku ni kosa kubwa sana, ni kama umemwaga sijui hata dhahabu sijui petroli, hata petroli bado haifikii. Iki hapa chakula hiki na kinatafutwa kwa gharama kubwa sana hiki, afu wewe unakuja kumwaga tu. Mtu akamwambia basi twende sasa. Akasema huyu hapa nimemhukumu aende atupwe kwenye shimo lenye joka, akamezwe na joka huko. Basi na kuna nikapelekwa sasa sehemu ambayo ndo watu wanachukuliwa sasa wanaenda kutupwa kwenye hilo shimo. Ya. Basi nilipofika hapa tulipelekwa, tulikuwa watu watatu. Ehe, kwa hiyo ile shimo lilikuwa ni pana sana, kubwa. Alafu lilikuwa limejengelewa na simenti, ni ile zege zege za zamani zile za wakoloni zile. Ndio zilikuwa zimezungusha lile shimo lote. Kwa hiyo akawa ametupwa mtu wa kwanza tu, mimi nasikia tu kelele tu. Katupwa tena mtu wa pili, alafu nikatupwa na mimi. Basi nikaanza kushuka kwenda chini. Nilishuka muda mrefu sana. Lakini wakati mimi nimeshuka sasa, wakati na nimetupwa sasa nashuka kwenda chini, nilianza kusali, nikasali, baadaye nikasali sala ya Bwana, nikaendelea kusali, sasa mimi najua pale kwamba yani ninapoenda kutua chini moja kwa moja naenda kufa.
Muda wote huo unasali au bado uko hewani au umeshafika chini?
Nashuka chini.
Ina maana shimo ni refu sana kiasi ambacho mpaka unapata muda wa kusali bado hujafika chini.
Shimo lilikuwa ni refu sana. Yani ni kwa sababu mimi nishawahi kukaa maduarani, nishawahi kukaa maduara marefu, lakini lile shimo lilikuwa ni refu sana. Kwa hiyo nimeshuka, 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 nimeshuka mpaka nimesahau swali sala ya Bwana ile umalize, bado unaendelea tu. Hatimaye nikaanza sasa kugonga kwenye kingo sasa. Wake mwanzo ile shimo kama nilivyosema kwamba lilikuwa ni pana. Nikaanza sasa kujigonga kwenye kingo, lakini kingo nilivyokuwa najigonga, bahati nzuri mimi nilijua moja kwa moja zitakuwa zina mawe, lakini nilikuwa najigonga kwenye tope. Kwa hiyo najigonga huku najigonga huku, yani kama najigonga gonga. Kwa hiyo hatimaye Ya jinsi ninavyojigonga vile kama vile yani spidi inapungua pungua inapungua pungua. Kwa hiyo shimo liliendelea, ikafika hatua sasa likawa kama linafonka sasa, zile fonka za kuteleza chini. Kwa hiyo nikaanza kuteleza chini kwa chini, hatimaye nikaa nimeangukia sehemu ambayo ilikuwa na mizoga mingi sana, lakini mizoga yenyewe ilikuwa ni ya mifupa mifupa. Unaona? Basi ile sehemu niliyokuwa nimeangukia kulikuwa na giza sana. Kwa hiyo kiasi kwamba yani nilikuwa sioni chochote, yani unapokuwa huko chini ni kwamba yani hakuna jua, hakuna nini yani. Lakini nilikuwa ninagusa gusa tu nasikia kabisa hii ni mifupa ya binadamu, hiki ni kichwa, ni fuvu. Ya kwa hiyo nikaanza kuhangaika kutafuta ile sehemu na nikahangaika, nimehangaika pale karibu nusu saa nzima, na kulikuwa na harufu kali sana ile sehemu, na kulikuwa na vijidudu fulani hivi waga vipo kama mbu ambavyo vinapatikana hata kwenye sehemu za machimboni, mara nyingi unakutana navyo ni vyeupe vyeupe. Kwa hiyo mara nyingi vikaa vingine vinaniingilia puani, vingine mdomoni. Kwa hiyo nimehangaika pale hadi nikaa nimepata kasehemu ka mlango, yani tuseme, lakini mlango ambao una mawe mawe afu umechanganyikana na mifupa mifupa hivi huku katikati, yani kama vile kama kuna mifupa hivi imegundishwa gundishwa ukutani. Kwa hiyo nimehangaika, nimezunguka huku na huku huku na huku mle ndani nahangaika, baadaye nikaa nimefanikiwa kutoka sehemu ambayo ilikuwa na mwanga. Kulikuwa na mitaa, ni mitaa inayotaka kufanana na zile taa za barabarani za zamani, lakini yenyewe migrupu yake ni mikubwa sana, alafu ilikuwa inawaka kama mwanga wa generator, inawaka inapungua. Sasa muda mwingine sauti mwanga unakuwa mkali, saa nyingine unapungua. Kwa hiyo ile sehemu baada ya kuwa nimetokeza nako nilikuta mifupa mingi sana imetupiwa ukutani, yani kama vile kuna mtu yani anaigundisha ile mifupa. Nimetembea kama tuseme kama hatua 50 hivi, nikasikia mtu anakohoa. Kwa hiyo nikaa nimeongeza spidi sasa kwenda ile sehemu. Nilivyoenda nilikuta watu watatu. Mmoja alikuwa ni ameishiwa kabisa nguvu, mmoja alikuwa ni kama mtu yani kama wale waathirika wa ukimwi au kama wale watu wenye njaa sana. Yani mifupa hii hadi unaiona mbavu hizi yani unaziona jinsi zilivyo, yani amekonda sana yule jamaa, macho makubwa. Lakini kuna mwingine alikuwepo, yeye alikuwa amejeruhiwa. Yeye alikuwa amejeruhiwa, alafu na kuna mwingine yeye alikuwepo, yeye alikuwa vizuri tu kama mimi, ila alikuwa amechubuka chubuka. Na mimi nilikuwa na michubuko tu midogo kwenye mikono huku kwa mbele hivi ndo nilikuwa nimechubuka chubuka kidogo, na usoni hivi upande mmoja nilikuwa nimechubuka kidogo. Basi nikamfuata ule jamaa ambaye alikuwa ni mzima mzima, nikaa nimemsogelea. Sasa muda huo mwanga ulikuwa ni hafifu sana, yani kama vile yani unataka kuzimika. Ya basi akawa ameniuliza kwa Kisukuma kinehenkoi. Sasa kidogo kipindi hicho Kisukuma nilikuwa nakijua jua kidogo, yani kama vile yani mtu anakwambia na mambo vipi, au sijui tuseme sijui za saizi. Mimi sikumjibu, nikaa nimekaa kimya. Akanisemesha sasa kwa Kisukuma maneno ambayo yani mimi sikuweza kuyaelewa. Baadaye mimi nikamwambia bwana, mimi sielewi unaongea lugha gani. Akaniambia sawa, kwamba unaitwa nani na umetupwa huku kwa kosa gani? Nikamwambia mimi naitwa Zablon. Kosa lililosababisha mimi nimetupwa huku, niliambiwa nimchinje mtoto mdogo, nimekataa kumchinja, ndo katika purukushani huku na kule nikaa nimemwaga damu, kwa hiyo nikahukumiwa kutupwa huku chini. Akasema yani wewe kuchinja tu mtu, unaambiwa uchinje tu mtu unakataa, unaona sasa aliyokukuta hapa. Sasa wakati unaongea hivyo nikasikia sasa yani kuna kitu kinakuja, yani kama yani tuseme kama mungurumo, yani tuseme sijui mungurumo kama mashine ya kusaga unga ile ikiwa nataka kuzimika vile, inavyounguruma vile, mungurumo wa hivyo. Basi nikauliza jamaa, hicho ni nini? Sasa yule ambaye alikuwa na macho makubwa ndo ndo alikuwa anakohoa sasa kwa nguvu, akasema wewe tafuta sehemu ujifiche, kuna kitu kinakuja hapo unakufa sasa hivi. Sasa mimi nikata sielewi, lakini kaufofu kananijia.
Lakini akizungumza unamuelewa.
Hapa aliongea kwa Kiswahili. Yaani alikuwa anakohoa afu amezoofika, anasema tafuta sehemu ujifiche unakufa muda sio mrefu. Unaona?
Sasa yule jamaa mwingine yule ambaye amenani, yule ambaye nilikuwa ninaongea naye mimi, yeye alikuwa ni mzima, afu na mwingine alikuwa ameumia, sasa yuko kwa pembeni hivi. Nikawauliza kwani hicho nini kinachokuja? Wakasema na sisi hatuna muda mrefu tangu tumetupwa huku, unaona? Kwa hiyo hamjui chochote. Basi na hii mifupa ina nani, nani anayeigundisha ukutani? Akasema si hatujui, si wenyewe ndo tumetupwa na sisi leo hii tumetupwa muda sio mrefu, kama masaa 3 yaliyopita ndo tumetupwa huku. Basi hauja. Sasa mwanga hapo ulikuwa umeshakuwa mkali, yani unaonyesha vizuri sasa kama umeme tu wa kawaida. Sasa wakati nipo nashangaa shangaa sasa ile mifupa namna ilivyogundishwa ukutani, basi niliona kichwa kimoja kinatokeza, kichwa cha yani ni kama nilijoka, lakini yani ni kichwa kikubwa sana. Asijakaa sawa, kichwa cha pili, mara cha tatu, cha nne, cha tano, sasa ndo kinatokeza. Alikuwa ni nyoka mkubwa sana, yani ule nyoka kubwa yake tunaweza kusema labda analingana na tenki la magari yale yanayobeba mafuta yale. Huo ni unene wake. Afu kichwa la katikati lilikuwa ni kubwa, tuseme size kama ya pipa hivi, ambapo kichwa kidogo kabisa kilikuwa kinalingana kama na kindoo kidogo, ambacho ndo kilikuwa kichwa kidogo kabisa. Na vilikuwa vichwa vilikuwa ni vichwa, yule nyoka alikuwa na vichwa vitano. Nakumbuka wakati tunatengeneza kitabu cha kwanza Gamboshi namba 1 ile, tulimtafuta sana yule nyoka mtandaoni. Kwa hiyo tuliishia kupata ambaye aliuawa kwenye vita kuu ya kwanza ya dunia, lakini alikuwa amekatwakatwa vipande. Kwa vile vipande ndo tukaviunganisha unganisha tukatengeneza cover la Gamboshi namba 1. Ya, na nilipotengeneza tena Gamboshi namba 2 nilimtafuta sana huyo nyoka, pia sikuweza kumpata. Kwa hiyo mwaka 2011 nakumbuka nilikuwa ninatafuta picha za kutisha kwa ajili ya kuweka kwenye kitabu changu kingine kinaitwa Utajiri wa Miaka 10.
2001, 2000 na ngapi?
2011. Kwa hiyo sasa wakati natafuta tafuta picha zile nikabahatika kukutana na yule nyoka. Huyo nyoka mwenye vichwa vitano, lakini niliyokutana naye alikuwa na vichwa vinne, lakini ni copyright na yule yule niliyokutana naye Gamboshi. Ambaye sasa ndo nilikuja kumtengenezea kwenye kitabu cha Gamboshi namba 2 toleo la pili ambacho nilikitoa 2013 14 hivi, ambacho ndo mpaka sasa hivi kipo sokoni. Kwa hiyo kwa wale ambao wameshakipata hicho kitabu, basi unaweza kukiangalia nyuma ya cover kuna joka moja lipo kubwa sana la kutisha, lina vichwa vinne, lenyewe na vichwa vinne. Ndio hilo sana nalozungumzia ambalo ndio nilikuja kuliona. Au kama limo kwa ukiingia tu kwenye profile yangu, sintaisahau, ukiingia tu Facebook ukaandika Zablon C Mwita, wewe basi zitakuja akaunti mbili. Kuna akaunti yangu mimi ambayo ina picha mbili zinazofanana, lakini kuna moja ambayo ina picha ya black and white. Sasa ile kwenye profile ndio nimeweka hilo picha la huyo joka. Kwa hiyo ukiingia tu unanifollow pale, una like Zablon C Mwita Facebook, basi utaliona hilo joka liko hapo. Au kama ukipata kitabu changu cha Gamboshi namba 2 basi utaweza kuliona. Basi lile joka limeingia, lipo kama mkono hivi. Kwa hiyo jinsi wa mkono ulivyo ndivyo vile vichwa sasa vilivyo vyenyewe, sio virefu sana. Sasa huku nyuma huku ndo bonge la joka. Basi likaingia mpaka likanisogea. Sasa mimi nilikuwa ninarudi nyuma, lakini ile kichwa moja likaa limekuja upande ule ambao sasa ndo wa kukimbilia, likaa limeziba pale. Basi likanifuata. Basi lile kichwa likaja likaniangalia, likaniangalia, alafu likanipita hapa hivi, likaniburuza tumboni hivi, likaenda kwa yule aliyokuwa amepata jeraha yule, ndo likammeza. Sasa alivyomeza yule mwingine yule ambaye alikuwa ni mzima kama mimi, yeye akachoropoka hivi anataka kukimbia, likaa limempiga kama ameenda kuangukia upande wa pili, likamfuata likaenda likammeza, likanirudia mimi sasa. Sasa kani nanirudia, yani na vichwa vingi, kichwa kingine kinanitizama, kichwa kingine kinamtizama yule ambaye amezoofika sana yule. Kamtizama, kamsogelea sogelea, kwa na ndimi ndefu sana, ile ndimi zikawa zinamgusa gusa, baadaye likaa limeondoka.
Kwako?
Mimi liliniacha, lakini tayari limeshameza wawili pale. Kwa hiyo pale tena tukawa tumebaki wawili sasa, mimi na yule aliyokuwa anakohoa kohoa pale. Basi likaa limeondoka. Yaani baada ya kuondoka alikuwa ni nyoka mkubwa sana ambaye sijawahi kumuona kwenye maisha yangu tofauti na hiyo siku. Basi niliishiwa nguvu, nikajikuta tu nimekaa chini sasa, nawaza, najua sasa hapa Zamu inayofuata mimi ni ya mimi kuliwa. Sasa yule jamaa ambaye alikuwa amezofika amelala chini pale akawa amejikakamua, akawa amenyanyuka kidogo. Basi huku anakohoa, alikuwa na kikohozi kikali sana, kikaa kidogo anakohoa. Sasa nikaa nimemuuliza unyoka anaishi wapi? Basi jamaa yeye hata anijibu. Nikamuuliza sasa kama unataka kutoka humu unapitia wapi? Haongei. Unaona? Basi haujapita muda nikaanza kusikia kelele za watu wanashuka. Yani kama yani mimi nisikia tu kelele, yani kwa wale ambao walishakaa duarani kama dumu linatupwa kutoka juu hivi linashuka chini, yani unasikia au kama vile mapaka anafukuzana kwenye dari. Kwa hiyo nikaa nasikia kelele za hivyo. Kwa hiyo nikasema labda tena hilo ni dudu lingine tena linakuja. Sasa nikawa nataka kukimbia, lakini baadaye nikasema hamna, kama nikufa acha tu nifie hapa. Ngoja niweke simu silence hii. Basi nikasema kama nikufia acha tena nifie hapo. Hizo kelele tena nazozisikia hizo zikaleta shida. Sasa ule alikuwa anakohoa yule, kumbe anaongea bana, akaniambiaje? Hao ni wengine wanatupwa. Hao ni wengine wanatupwa. Kwa hiyo tulia tu hapa. Afu akaniambia huyo joka ukitaka asikumeze unalala chini, mimi nilivyoambiwa. Kwa hiyo ukisimama anakumeza, ila wewe amekuona kwa sababu uko vizuri unaweza kuishi humu siku nyingi, ndio maana hajakumeza. Hata mimi hivyo hivyo aliniacha hivyo hivyo. Sasa mimi kuna mtu nilimkuta hapa ndo akaniambia hivyo kwamba nyoka ukitaka asikumeze wewe lala chini, hawezi kukumeza, ni mkubwa. Basi kaambia huyo yeye aliyekufundisha hivyo yeye alienda hapa, akasema yeye aliliwa na mapopo. Humu kuna popo wakubwa sana, ni waga wanakula watu. Kwa hiyo hata wewe wakikukuta hivi umesimama hivi wanakupitia, na wakikupitia wanakugombania, yani wanakugombania juu kwa juu, yani kinachoshuka chini ni mifupa. Kwa hiyo nikamwambia hao popo wewe unawasikiaje? Anasema wakiwa wanakuja huwa kuna kelele fulani hivi zinasikika yani. Kama vile watu wanapiga makofi. Kwa hiyo ndo unakuta hao popo wanapita. Kwa hiyo waga wanapenda kupita, lakini kukiwa na nani mwanga mkali kama hivi waga wapiti. Kuna muda waga haya mataa yanakata umeme kabisa, unakuwa hauwaki. Kwa hiyo umeme ukikatika ndio yanapita hayo mapopo, au mwanga ukiwa hafifu kama uliokuwepo hapa ndio yanapita, hayapatani na mwanga mkali, ni mapopo makubwa. Nikamwambia basi sawa. Basi ule mshindo ulisikika muda mrefu sana ule, kwamba watu walikuwa wanashuka, ni muda mrefu kidogo, kama dakika 5 hivi au dakika 10 hivi au 15 tuseme. Baadaye ule ukawa umekata. Sasa yule akaniambia hivi, nenda hapo ulipotokea kwenye hilo tundu ulipotokea, upige kelele au uambie waje. Uone unapiga kelele unaambia waje ulipo. Kuna wengine wakifika hapo wanakwama. Kwa hiyo nikawa nimeenda mpaka kwenye ile fonka, ilikuwa ni fonka lakini imejaa mifupa ya binadamu. Ya afu nilikuwa nimesahau kueleza kitu kidogo kwamba wakati yule nyoka amekuja alivyomeza mtu wa kwanza na wa pili, wakati anataka kuondoka ule mdomo mkubwa ule ulitema mifupa. Ulitema mifupa pamoja na mafuvu yakawa yameenda yamenata ukutani pale. Kwa kumbe yale mifupa yote niliyokuwa nayaona pamoja na yale mafuvu ya binadamu ni ambayo yanatemwa na yule joka yule. Kwa baada kwa ameyatema yale ndo akawa ameondoka. Kwa hiyo mimi nilivyoenda kusimama pale sehemu ikatoa harufu kali sana. Kwa hiyo nikawa nawaita wale ambao walikuwa yaani sasa mimi sijui kama wameshashuka au vipi, lakini ule mshindo wa kushuka kutoka juu ulikuwa umeshakata. Kwa hiyo nikawa napiga kelele pale nawaita, naambia njooni huku, njooni huku. Napiga kelele. Lakini baadaye sikuona hata mtu yote anatokeza. Sasa nikaa nimekaa chini na tafakari tu, nasema sasa hapa ndo nimeshaenda na maji na sijui kama Chifu Gikalo ataniokoa au vipi. La, nikasema kama siku zangu hazijafika basi na imani nitaokoka. Kweli haujapita muda jamaa akawa ametokeza mtu wa kwanza, lakini ni watu ambao mimi sikuwa nawajua.
Lakini walikuwa ni misukule tayari, mmoja alikuwa ameshakatwa ulimi. Kwa hiyo nilimuona tu alivyoingia hivi anashangaa mdomo, anashangaa ile taa hivi, ulimi ulikuwa kipisi. Sijakaa sawa, wa pili akawa ametokeza, wakaanza kupigana wale jamaa tena. Ya basi wanapigana, wakati wanapigana nimesikia kelele sasa ile kama vile yani watu wanapiga makofi, yani kama vile vitu vinapiga pa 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 pa. Ehe, nikasema au sasa ni wale popo. Nikaa nimekimbilia yule jamaa alipokuwa, nikalala chini. Lakini wakati huo nimelala naangalia kwa wale jamaa, yani sekunde sifuri nyingi walipita popo wengi sana. Yule jamaa walimpitia na mwenzake walimpitia. Yaani tuliona tu wanapigana kwenda huku na baadaye wakaenda hivi tena wakarudi, nikaona tu mifupa inadondoka chini. Yaani mtu ameshaliwa, yani imebaki mifupa tu. Basi yale mapopo yakawa yamepotea. Kwa hiyo wale wawili wakawa wameliwa. Kukaa kidogo, yule babu rafiki yangu yule namuona naye amefika. Sio kimiujiza, na yeye alikuwa ametupwa. Basi namuuliza babu, na wewe huku umekuwaje? Anambia bwana, wakati unatupwa tu pale mimi kuna mtu kaja kuniambia kwamba ule fundi rangi mwenzako katupwa. Kwa hiyo mimi nimeenda kufanya fujo kule ulikokuwa umeenda wewe kufanya nani kule kwenye ghala la chakula mlikokuwa. Kwa hiyo mimi nimeenda kule nimemwaga madamu yote, nimepiga watu kule, na mimi nimepigwa, nimekamatwa, nimepelekwa kule, na mimi nimehukumiwa, ndio nimekuja kutupwa huku. Nikamwambia kwa hiyo sasa tunafanyaje hapa? Akaniambia mimi ramani yote ya huku chini ninapajua. Ehe, kwa sababu mwaka 89 tulikuwa tunaingia humu kutafuta, kuna madini fulani yanaitwa rubi. Anasema tulikuwa tunakuja humu kutafuta rubi. Kwa hiyo ramani ya humu pote napafahamu. Akaniambia yale majengo naona yalivyojengwa yale, vitu vingi vilikuwa vinatolewa humu, malighafi, sijui makorokoro yote yalikuwa yanatolewa humu. Alafu baadaye walikuja kugundua humu kuna madini mbalimbali, kuna vito, sijui kuna madini gani alikuwa ananiambia. Kwa hiyo walikuwa wanachimba. Kwa hiyo akaniambia nifuate. Tukawa nimemfuata. Basi tumetembea, tumetembea, tukawa tumefika sehemu moja kulikuwa na moshi. Yani tuseme kwamba tumetembea tuseme kama vile kama nusu saa hivi. Ya, tukawa tumekuta sasa sehemu moja kuna moshi. Moshi mwingi tu, lakini sio mwingi sana kivile, yani kama vile kuna mtu anapika na jiko la kuni. Ehe. Kwa hiyo tulivyoenda kukata tu kona hivi, tukakutana na bibi anapika. Bibi kikongwe sana yule bibi anapika. Basi yule babu alivyomuona akasema, bibi, mbona sura kama sio ngeni? Yule bibi naye akasema, hata mimi ninavyokuangalia kama tulishawahi kuonana sehemu, lakini chini kule.
Ni huko huko chini.
Sasa yule bibi alikuwa anaongea kile Kiswahili cha Kisukuma kile. Basi katika kukumbuka yule mzee akasema, wewe sio mama yake na yule mfalme alipinduliwaga yule akatupwa humu? Yule bibi akasema, kwani wewe ni wa siku nyingi? Akamwambia, mimi wa siku nyingi sana. Mimi nimeletwa humu, sijui alimwambia miaka 90, sijui 80 alimwambia. Basi bibi akasema, mimi nipo hadi humu, lakini wengine walishakufa, kwa hiyo nishabaki tu mimi ndio niko humu. Sasa mimi nikamuuliza hapo hapo, bibi, lile joka ambalo linameza watu wewe alikumeza? Akasema, nyoka mimi namfahamu. Unamfahamu? Kwa hiyo wewe hakumezi? Hapana. Hajawahi hata kukuletea shida? Akasema hapana. Mimi nina uwezo, mimi ni mchawi, kwa hiyo nina uwezo mkubwa, naweza kupotea. Hata Gamboshi kule waga ninaenda nachukua dawa narudi zangu, kwa hiyo mimi naishi humu tu.
Sasa hapo kwani sio Gamboshi?
Hapo ni Gamboshi, lakini sasa tuko chini
Gamboshi ambayo kwa naizungumzia yeye ni ipi ya kwenda kuchukua da?
kule juu kule tulikotupwa kutokea. Basi yule mzee akamwambia, mimi nataka kutoka humu, kuna sehemu nasikia ya kutoka nje, unaweza kutuelekeza barabara ya kutoka nje? Yule bibi akasema ndio, kwanza kuleni kwanza, kishamaliza kula afu mimi nitawaelekeza.
Wakakutajia misosi.
Na alikuwa anapika. Basi akapika akamaliza akatutengea. Ni ugali ambao mimi nilikuwa sijawahi kuuona yani. Lakini ni wakati nakula yule mzee aliniambia kwamba huu ndio ugali ambao watu wa zamani walikuwa wanakula, yani ni muhogo ambao umetwangwa kwenye kinu. Na aliniambia kwamba yani ile umeinjika maji wakati anachemka ndio unatwanga muhogo wako na uchekecha unapika. Ushawahi kula huo?
Basi sasa mimi nishawahi kula sehemu huko wa sehemu moja inaitwa Bwama, ni Kisarawe hivi ndani ndani, unafika Chanika unaingia ndani ndani huko. Tulikuwa tuendaga kuna kipindi fulani kwa nafanya biashara kwa mshikaji mmoja alikuwa amepata shamba la miogo, sasa ile kai imempungua, tukaungana tukaenda huko. Kwa hiyo nilienda kula tena huo msosi huko. Basi bibi akatupikia, alipika na dagaa chukuchuku, yani dagaa hawana mafuta, hawana nyanya wala nini, yani ni maji na dagaa tu na chumvi. Kwa hiyo ndo tulikula, tulivyomaliza akatusindikiza sasa. Ya, akatuambia sasa mtaenda, mkifika mbele mtakuta njia zinagawanyika mara mbili. Ya. Kwa hiyo kunaenda mkono wa kushoto na naenda mkono wa kulia, msiende na mkono wa kushoto ndo huyo nyoka anaishi. Mwende na mkono wa kulia. Huyo ya mkono wa kulia tena nao mtaenda nao, mkifika mbele tena mtakuta njia panda pale. Kuna njia nne. Unaona? Kwa hiyo mkate tena mkono wa kulia. Mkienda moja kwa moja mtakutana na mapopo yako huko ambayo yanakula watu. Kwa hiyo msiende huko. Kwa hiyo mkate na njia ya kulia. Hiyo njia ya kulia hiyo ina giza. Hakuna taa, lakini ndio njia inayotoka nje. Kwa hiyo akatoa mfupa, akachukua mfupa fulani. Ni mfupa design. Kusema kule nyuma sikupazungumzia sana, lakini kuna sehemu niliwahi kukutana na mfupa wa design hiyo. Yaani unang'aa kama mwanga wa karabai. Yaani ukiweka tu hivi kawaida hauwaki, ila ukiweka kwenye giza unang'aa huo mfupa. Wewe akatupa akatuambia mfupa huu unang'aa. Kwa hiyo mkifika sehemu ya giza mtautumia kama taa. Kwa hiyo mtatembea, baadaye mtatokeza nje. Na ndio njia ambayo mimi huwaga naitumia kama nahitaji chakula, ndio napitiaga huko naenda kufuata chakula.
Ulimuuliza kwa nini anaishi kule?
Mimi nilimuuliza wakati tunaondoka, kwa nini wewe unaishi huku na kwa nini usiishi duniani? Akasema mimi duniani sitaki kuishi, nishazoea maisha ya humu. Kwa hiyo mimi humu ndo naishi. Kwanza watoto wangu mimi wamefia humu, wajukuu wamefia humu, wakamwana. Na huyu jamaa aliyefanya haya na yeye ipo siku yatamkuta.
Jamaa aliyefanya nini? Aliyempeleka huko au?
Aliyewatupa kule si walipinduliwa? Na yule ambaye sasa ndo mpaka sasa hivi mfalme wa Gamboshi mwaka 94. Kwa alivyowapindua wengine akawaua, wengine akawatupa mle. Basi akatusindikiza, baadaye yeye akarudi, sisi tukaendelea na safari. Tulitembea lakini sio hata umbali mrefu sana. Kwa hiyo hatimaye tukawa tumetokeza kwenye limlima, yani ni limlima afu
Lile giza mlilipita.
tulipita ule mwanga tukaingia kwenye giza. Lile mfupa sasa likaanza kung'aa, yani linang'aa hatari. Kwa hiyo ndo tukawa tumelitumia kama taa hadi tukatoka nje. Kwa hiyo tulitoka nje, tulitoka kitu, kuna kitu fulani kinaitwa biti. Kwa wale ambao walishakaa sehemu za migodi wanaelewa maana ya biti. Yaani biti ni mlima unakuta umechimbwa kwenda ndani. Kwa hiyo tulitokeza nje ya mlima. Kwa hiyo ilikuwa ni katikati ya msitu. Ndio basi tukaanza kutembea sasa. Kwa ule mlima tukateremka, tukafika tambarare, tukaanza kutembea sasa. Tumetembea umbali mrefu karibu masaa 4 au 3. Hatukuona mtu yoyote zaidi tu ya kukutana na ndege. Lakini kwa kifupi tu ni kwamba tulitembea mpaka tukafika sehemu moja ambayo kwa mbali tuliona moshi ya unavuka. Kwa yule babu akawa ameniambia bwana, ile sehemu, na ilikuwa ni mbali, ile sehemu pale unapoona ule moshi pale lazima kutakuwa na binadamu. Ya. Kwa hiyo tukaanza safari na nilikuwa nimechoka sana, lakini ilibidi nijikakamua kwa sababu isitoshe nilikuwa sina viatu na kama unavyojua porini. Kwa hiyo tulihangaika na tulifanikiwa kufika lile eneo la wale jamaa, jua linakaribia kuzama. Na tulikuta ni jamaa walikuwa wanaipua mkaa. Basi na kulikuwepo na gari pale, kama sio Leyland ile itakuwa ni Scania, ile migari ya kizamani ile ya kubeba mikaa ile. Walikuwa nalo pale. Kwa jamaa tumefika pale, jamaa alikuwa anapakia mkaa, tukakaa pembeni. Kwanza mimi nikawasalimia, babu ananicheka tu, ananiambia yani hapo hamna hata anayekusikia, hata kishindo ukikanyaga chini hivi hamna ambaye anaweza kusikia. Kwa hiyo kausha tu, cha msingi hawa safari ikianza tutembee nao, tuombe tu mvua isije katunyeshea. Ndio. Kwa hiyo jamaa walivyomaliza wakapika chakula, walivyoanza kula na sisi tukasogea tukala nao msosi. Walikuwa wamepika ugali na samaki, wale samaki wa kukausha na moshi wale.
Kwa hiyo tukagonga nao msosi, na ulikuwa msosi mkubwa sana walikuwa wamepika. Kwa hiyo tukala, tulivyomaliza wakaingia kwenye gari na sisi tukaparangana, tukapanda kwenye gari humo, safari ikaanza.